Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua Susie Wiles kuwa mtendaji mkuu wa ikulu ya White House. Susie Wiles alikuwa mshauri mwandamizi katika timu ya kampeni ya uchaguzi wa Rais Trump ambayo imeibuka na ushindi, kama anavyoeleza tena hapa Halima Nyanza.
Susie Wiles anakuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo nyeti katika ikulu ya White House. Wiles anachukuliwa kuwa mmoja ya watu wanaogopewa kwenye siasa za Marekani. Abel Maldonado amewahi kuwa gavana wa Republican katika jimbo la California, ameelezea kufurahishwa na uteuzi huo.
Susie is a strong woman.
Suzy ni mwanamke hodari, ni mchapakazi, anamjua Rais Trump vizuri kushinda mtu yeyote, na nimefurahi kwamba kateuliwa hapo.
She's a hard worker. She knows President Trump better than anybody. And I'm really excited that she's there. I think she is going to put an administration together with President Donald J.
Nafikiri atakuwa kiungo kati ya utawala na Rais Donald Trump na kufanya kazi nzuri na kuifanya Marekani kuwa imara tena mara moja.
Trump that's going to hit the ground running and make America great again immediately.
Wakati rais mteule Donald Trump akianza kupanga safu yake ya uongozi kwa kufanya uteuzi wa mwanzo kabisa, amesisitiza pia kwamba atatekeleza ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni, ikiwemo kuwarudisha makwao wahamiaji haramu, akisema kuwa gharama za kufanya hivyo sio kikwazo. Akizungumza mara baada ya kushinda uchaguzi, amesema mara tu atakapoanza kazi mwezi Januari mwakani, kipaumbele chake kuufanya mpaka kuwa imara na wenye nguvu. Salamu za pongezi kwa rais huyo mteule bado zinaendelea. Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kwa ushindi alioupata na kumweleza kuwa ni mtu shupavu. Akizungumza katika mji wa Sochi nchini Urusi, Rais Putin amedai kuwa Trump alisumbuliwa pande zote katika muhula wake wa kwanza katika uongozi wake. Aidha, amesema madai ya Trump kwamba anaweza kumaliza vita vya Ukraine yanastahili kuzingatiwa. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea kile alichokiita maneno juu ya usitishaji wa vita nchini mwake kuwa ni hatari na kutowajibika, kwani hayatoi uhakikisho wa usalama wa nchi yake.
Ceasefire, припинення вогню у нас було з 2014 року, ви пам'ятаєте, коли окупували наш Крим і частина нашого Донбасу.
Kama mnavyokumbuka, Crimea yetu na sehemu ya eneo letu la Donbas ilichukuliwa. Iliishia kwa Urusi kuwa imejiandaa kwa uvamizi kamili.
Закінчилась підготовкою до повномасштабного вторгнення.
Hii inaonyesha kuwa usitishwaji wa mapigano na wakati ambao hakuna hakikisho zaidi kwa Ukraine, jambo ambalo tunaelewa na kuaminia.
Це говорить про те, що припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, в які віримо ми реально.
Naye mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Budapest, rais wa Hungary Viktor Orban amesisitiza usitishaji wa mapigano.
Taarifa yake Halima Nyanza. Kama ulivyosikia ni kwamba Rais Donald Trump ameanza kuteua baadhi ya wale ambao watafanya nao kazi na tayari amemteua Susie Wiles, mmoja wa mameneja wake wa kampeni, kuwa mtendaji mkuu wa ikulu ya White House. Lakini la kujiuliza, utawala wa Donald Trump utakuwa namna gani baada ya kuapishwa na kuingia rasmi ikulu ya White House kwa mara ya pili hapo Januari 20 mwaka 2025? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani, pamoja na Wilson Kuja, Mtanzania anaishi Atlanta, Georgia, ambapo Wilson hapa anaanza kueleza kile kinachozungumzwa na raia wa Marekani baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi.
Sasa hivi Wamarekani wanafanya tathmini nini kimetokea na nini ambacho wanatarajia kutoka kwa rais mteule. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kura za maoni kwamba ni vipi huyu mama ameshindwa kwa kura nyingi kiasi, kwa sababu ukiangalia mwaka 2016 Hillary Clinton aliongoza kwa kura nyingi, ingawaje alishindwa kwa kura za uchaguzi ambazo ni Electoral College, na pia Biden alishinda kwa kura za Electoral College na kura nyingi za popular vote. Tunajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Democrat wamekosea na au ni kitu gani ambacho mgombea amekosea.
Naam, Mohamed Abdurahman, kabla hatujaangalia namna ambavyo ushindi huu umepokelewa katika maeneo mbalimbali, hebu tuangalie ni wapi ambapo Democrat iliteleza kama alivyozungumza hapo Wilson Kuja.
Nahisi kwamba Democrats waliteleza kwa haya yafuatayo. Rais Joe Biden ambaye alikuwa naye anatazamia kuwa angesimama dhidi ya Trump, ilimchukua muda mrefu hadi pale alipoamua kwamba hana nafasi ya kuweza kumshinda Trump, na shinikizo lilikuwa kubwa pia kwa upande wa kile kilichosemekana kwamba afya yake si nzuri. Kwa hivyo alichelewa kuchukua uamuzi wa kujiondoa, na kwa kusema kweli, pamoja na kushindwa vibaya kwa Kamala Harris, lakini vile vile amejitahidi kwa kiwango kikubwa, naweza kusema, kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, na kilichomwangusha zaidi ni ile hali mbaya ya kiuchumi ambayo hiyo ilitumiwa na Trump pamoja na tatizo la wahamiaji wanaoingia Marekani, ambao kwa Marekani wahafidhina wanahisi kwamba Ni hatari kwa usalama wao na pia tija za kiuchumi ambazo wanahisi zilikuwa zikichukuliwa na wahamiaji.
Unadhani ushindi wa Donald Trump umezusha mshtuko wowote barani Ulaya?
Tukizungumzia nchi za Umoja wa Ulaya, takriban zote ukiondoa Hungary, ambapo waziri wake mkuu Viktor Orban ni sahibu mkubwa kabisa wa Trump na ni mtu ambaye anaunga mkono sera zake na anayeunga mkono msimamo wake kuelekea siasa za kimataifa, utaona kwamba imezusha mshtuko, na nafikiri mshtuko huu hasa umekuja kutokana na hofu iliyokuweko tangu hapo awali wakati wa utawala wake wa kwanza, awamu ya kwanza kuanzia 2016 hadi 2020 aliposhindwa na Biden. Kumekuwa kuna wasiwasi kuhusu mustakabali wa dunia, hasa panapohusika na masuala ya uchumi na hali kadhalika masuala ya kisiasa, na ukizingatia mgogoro wa Mashariki ya Kati. Ingawa huko katika Mashariki ya Kati alipata sifa kwa baadhi kutokana na kile kinachojulikana kwamba ni makubaliano ya Abraham, ambapo aliweza kuzishawishi nchi kadhaa za Ghuba, ukiweka kando Oman, ziweze kufikia maafikiano ya ushirikiano na Israel na kufungua ukurasa mpya, jambo ambalo pia lilidhoofisha msimamo mzima wa jumuiya ya nchi za Kiarabu. Na barani Afrika ilifanikiwa pia kumpata kiongozi wa Moroko, mfalme wa Moroko, kukubaliana na azma hiyo, na kulikuwa na juhudi ambazo zinaendelea kuingiza pia Sudan kabla ya mgogoro wake huu wa vita kuzuka katika mlolongo huo huo. Hayo nafikiri kwamba yameitia wasiwasi dunia kwa jumla, lakini hasa kubwa ni misimamo yake mikali ya kutokuwa tayari kufikia maridhiano.
Wilson Kuja, hofu sasa ipo kwa wahamiaji haramu pale tu Donald Trump atakapoingia rasmi madarakani. Sera hii itawaathiri vipi wale ambao ni wahamiaji tayari wako Marekani?
Kweli kwamba wahamiaji walioko ndani ya Marekani ambayo hawako sawa na serikali, au tuseme wale ambao hawana document za kuweza kuishi ndani ya Marekani, wana wasiwasi, na amesema kabisa katika kampeni zake kwamba atafanya mass deportation, ile kuruhusu watu wengi kuondoka Marekani kwa muda mfupi. Inaleta wasiwasi kwa watu wengi, lakini pia tukiangalia kwa historia ya Donald Trump, aliongea maneno hayo miaka 8 iliyopita wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, akasema angeweza kuwarudisha wahamiaji haramu wanaotoka kusini mwa Marekani na nchi ya Mexico ingeweza kulipa gharama hizo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hatujui kwamba ilikuwa ni kampeni tu ya kuweza kuchaguliwa, lakini pia hana dhamira ya kufanya hivyo. Hatujui kwamba kweli kwa kipindi hiki ambacho hana tena ruhusa au hana tena haki ya kugombea baada ya kumaliza temu yake, anaweza kufanya hayo maamuzi magumu.
Huenda ni jambo la kusubiri. Mohamed Abrahman, Donald Trump tayari ameanza kuangalia wale atakaoungana nao ama watakaoungana naye katika serikali yake. Unadhani atateua watu wa namna gani hasa?
Nafikiri kitu muhimu ni kuzingatia kwamba atateua watu ambao watakuwa na ushawishi mkubwa katika utekelezaji wa zile sera anazokusudia. Hilo linaonekana wazi, ni kwamba watu watakaokuwa nao ni watu ambao wataunga mkono zaidi tija kwa viwanda vikubwa vikubwa, tija kwa matajiri kwa upande wa upunguzaji wa kodi. Kitu ambacho kinatia wasiwasi zaidi ni kuwa na mtu kama Elon Musk ambaye yeye ni tajiri mkubwa kabisa duniani kama inavyosemekana, na yeye tangu hapo mwanzo alionyesha wazi kuunga mkono sera zote za Trump. Kwa hivyo atakuwa na watu madhubuti wa kuweza kutekeleza sera anazozikusudia, lakini wasiwasi uliopo ni kuwa hayo tu yanaweza kufanikiwa vilivyo ikiwa wa Republican pia wataweza kubakisha wingi wao katika bunge la wawakilishi ama niseme baraza la wawakilishi. Lakini hivi sasa kunatokeza ishara kwamba hilo linaweza likakosekana, lakini tayari wana ushindi mkubwa katika kuwa na usemi kwenye baraza la Senate na kubadili ile hali iliyokuwepo katika kipindi kilichopita.
Wilson, wengi wanahofu na sera za Donald Trump. Unaona hali itakuwa vipi atakapoingia madarakani hapo Januari 20 mwaka 2025, ukilinganisha na hali ilivyo sasa, lakini wakati ule wa muhula wake wa kwanza wa 2020 ambapo hata hivyo alishindwa uchaguzi?
Tunachoogopa ni kufanya maamuzi ya haraka kwa Donald Trump na maamuzi ambayo yanaweza kuathiri watu wengi wakati mmoja. Ukiangalia mwaka 2016, 2017 alivyoingia madarakani, alisaini executive order kuzuia watu wanaotoka kwenye nchi za Kiislamu kuingia Marekani. Hakuweza kuviendeleza. Baadaye alianza withdraw na watu wengine, mambo yakaanza kwenda. Kwa hiyo tunaogopa kwamba anaweza kuwa na maamuzi magumu au maamuzi ya kuzuia au kufanya maamuzi ambayo ni magumu zaidi kwa wananchi kwa katika kipindi kifupi anapoingia madarakani, na huwezi kujua ni maamuzi gani ambayo anaweza kufanya. Tunaogopa kwamba anaweza kuweka watu tu wale ambao walikuwa wanamsupport bila kuangalia kwamba wamequalify katika kuingia katika nyadhifa nyeti za serikali.
Naam, asante sana Wilson Kuja. Mohamed Abdrahman, kwa kumaliza tu na wewe, kuna matumaini kiasi gani kwa Rais Donald Trump kuweza kumaliza mgogoro wa Ukraine, lakini pia na kumshawishi Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusitisha mapigano huko Gaza na Lebanon?
Amesema kwamba atafanya kile jitihada kumaliza vita vya Ukraine kati ya Ukraine na Urusi, akiviita vita hivyo kuwa ni uenda wazimu, na hali kadhalika anasema kuwa atafanya kile linalowezekana ili kurudisha hali ya amani katika eneo la Mashariki ya Kati, na hasa kutokana na kile kinachoendelea kule Gaza na hali kadhalika Lebanon. Anafahamika kuwa ni rafiki mkubwa wa Vladimir Putin, ingawa mwenyewe baadhi ya wakati anasema si rafiki yake, lakini vile vile wasiwasi wa kwamba atavimaliza vita hivyo litakuwa ni jambo la athari kubwa sana kwa bara la Ulaya ambalo limejitolea moja kwa moja kuwa na mshikamano na Ukraine kwa hali na mali. Na katika mkutano unaoendelea huko Budapest unaomalizika hii leo, jana usiku alizungumza rais wa Ukraine Zelensky na akaeleza wasiwasi wake akisema kwamba amezungumza na Trump kuhusiana na suala la nchi yake, lakini akatoa matumaini ya tahadhari kwa kweli. Kwa hivyo utaona kwamba hata Ukraine yenyewe ina wasiwasi kuhusu Mashariki ya Kati. Pia ni jambo la kusubiri na kuona. Trump anafahamika wazi kwamba ni muungaji mkono wa Netanyahu, na pia Trump aliunga mkono hatua ya Israel kulitoa kabisa eneo la milima ya Golan. Kwa hivyo Trump kwa wakati wote, kama alivyosema mwenzangu, ni kuwa ni mtu ambaye hatabiriki. Kwa hivyo haya yanatuweka katika hali ya kuwa na matumaini, lakini wakati huo huo kuwa katika hali ya tahadhari.
Mohamed Abdrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, pamoja na Wilson Kuja, Mtanzania anaishi Atlanta, Georgia.